Nishajua kila kitu.
Yaani sielewi hata kitu kimoja.
Huko naenda kumchafua, yaani utamkuta moto nakwambia wewe.
Ndio. I say dada, mimi sio muuni. Niko kazini. Sawa eh? Naomba nigei nauli yangu mimi niende.
Na shemeji yako sasa anavaa. Huwezi kuingia Max. Naomba kuingia ndani. No, utaingia na shemeji yako anavaa.
Na mchungaji.
Wewe tena. Lakini mume wangu umependeza sana leo.
Yote ni juhudi yako.
Eti.
Yes.
Nashukuru.
Unajua mwanaume bila mwanamke hajakamilika. Si lolote si chochote.
Eti.
Mwanamke ndio kila kitu katika maisha ya mwanaume.
Lakini mume wangu, mimi najihisi kuwa ni mjamzito.
Ni jambo la heri sana. Na sikutegemea kama unaweza kuniambia hivyo. Ni kitu ambacho nilikuwa nakisubiri kwa muda mrefu sana.
Kweli?
Yeah. Lakini sasa inabidi leo twende hospitali.
Leo najisikia vibaya mume wangu. Nadhani nitaenda kesho.
Mama! Mama! Mama!
Max mume wangu. Mama alishafariki miaka 5 iliyopita. Hapa hamna mama. Mama yuko wapi sasa? Uko sawa kweli mama?
Niko sawa.
Sasa chai.
Natosha. Baadaye.
Kazi njema.
Za kazi mama.
Salama za wewe?
Safi. Wale wawekezaji wameshaleta nyaraka zao kwa ajili ya kusaini?
Yes, wamezileta.
Okay, sawa. Na vipi? Bosi wapi?
Eh, yupo ndani.
Oh. Basi sawa, niko ofisini.
Okay, haina shida. Robert,
Naam.
samahani, unaweza ukapitia pitia hizi nyaraka kidogo na wewe.
Oh. Okay. Hizi ndo za wale wawekezaji?
Hizo ni za wale wafanyabiashara.
Okay, sawa.
Haya, sawa.
Hello. Habari sasa hivi? Safi, wazima. Aha. Vipi kuhusu ile biashara inaendaje kwa sasa hivi? No. Okay. Oh, good job. Uko vizuri.
Na ule mkataba tulioingia milioni 35 ule.
Okay. Yeah. Yeah.
Mama! Mama!
Bosi, what's happening? Uko sawa kweli?
Yeah, niko sawa.
Ni vyema ukaenda nyumbani kupumzika.
Okay, kaendelea na majukumu mengine.
Haya.
Magi rafiki yangu, nimekuita hapa, nina jambo nataka kukuambia kuhusu mume wangu.
Kivipi?
Max, mume wangu. Max amekuwa ni mtu ambaye kama amechanganyikiwa. Tukiwa kwenye tendo la ndoa ni mama, wakati wa kula mama, yaani ni mama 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 mama. Alafu isitoshe tunamaliza miezi 3 sasa hivi, mimi na mume wangu hatugusani. Nikimshika ananisukuma, hajawahi hata kunigusa, yani hata kunisogelea mwili wangu. Na mimi ni mwanamke, nina hisia pia.
Shoga yangu Salma, unaweseka nini? Mtoto mzuri, umeumbiwa, yani mtoto mlaini unaonekana tu. Lakini sasa muda wote upo kwenye makochi umekaa, eti unamsubiria mume wako. Namsubiria mume wangu.
Kwanza hadi joto. Hivi hapo kwako kuna feni kweli? Yaani nasikia joto balaa. Sasa shoga yangu. Yaani wewe tu. Huo unatoka hata nje, eh? Huko nje mabodaboda wapo, mafundi ujenzi, yaani wote ni wa moto, yaani muda wote. Dada wewe, kuna kulala nao. Wa asubuhi ukiamka, bado hapo mchana, eh? Unatakiwa uwe na wanaume hata watatu wanne au watano. Una huo uwezo. Ila sasa wewe, dada wewe, unakwama wapi? Sasa sikia nikwambie, kuna kaka mmoja anaitwa Rafael. Hasa huyo dada, muda wote ni wa moto. Muda wote. Si mmoja tu. Kasha tu. Dada, yani muda wote mimi hata sisemi sijui nini, sijui nini nini, sijui hisia zangu. Dada wewe. Wote hao naamudu. Umeona hii mwili, eh? Sijui umeona yani mimi maisha yangu mimi sio kama ya kwako. Upo? Bado upo sijalia kodi. Kila kitu nafanywa dada, nimetulia. Sina shida yoyote. Ila sasa wewe muda wote sijui nini. Mume huyo mume wako kwanza. Muda wote ofisini, mara huku, arudi nyumbani. Hata hana hiyo simu ya kukugusa. Mke wangu unajua leo nimekumisi. Hamna. Afu nasema sijui nini, sijui nini. Dada, hebu funguka basi.
Kwa hiyo unamaanisha nimchiti mume wangu?
He? Hujakielewa nini hapo?
Sawa, mambo.
Safi. Nimekupigia sana simu jana lakini sikuweza kupata.
Oh. Ni kweli sikuwa hewani sababu nilikuwa niko halmashauri. Kulikuwa na kikao cha kuhusu biashara zetu.
Okay. Wale wawekezaji wanahitaji kuleta mikataba yao kwa ajili ya kusaini.
Okay. Mikataba madam alishaniambia taarifa hiyo nayo.
Ashakueleza. Oh, alikupatia madam taarifa.
Yes.
Sawa, ni jambo zuri. Na kingine Max, unaonekana unaisahau sana familia yako.
Kivipi?
Unajua bwana Max, kwenye haya maisha mwanamke akiwa kipindi yupo kwao huwa anapata kila kitu. Anakula, anavaa, analala. Mahitaji yote ambayo anastahili kupata mwanadamu huwa anayapata akiwa kwao. Lakini anaona haitoshi. Anatoka kwao anaenda kuishi na mwanamume. Hapo utagundua kwamba mwanamke anahitaji kitu kimoja tu kutoka kwa mwanaume. Anahitaji mapenzi. Ambapo kama akikosa hicho kitu, hapo ndio utakapomuona mwanamke ni mbaya.
Okay. Unamaanisha nini kuzungumza hivyo?
Usijali Max. Bila shaka ulikuwa unatoka.
Yeah, nilikuwa natoka.
Mimi nilikuwa nakuja ofisini kwako na lengo la kuja ofisini kwako ni kueleza juu ya hii mikataba. Kwa hiyo nafikiri mimi naomba nirudi ofisini.